Naam, Wakenya wamehimizwa kukumbatia mafunzo ya kidini ili kukabiliana na uovu katika jamii na kukuza maadili mema miongoni mwa vijana wa kizazi hiki. Akiongea katika kanisa la Redeemed Gospel Church huko Rabai katika kaunti ya Kilifi, naibu gavana wa Kilifi Flora Chibule alisema kuwa maadili yamedorora katika jamii kutokana na uigaji wa desturi za kigeni miongoni mwa vijana. Chibule amepongeza tafsiri ya Biblia katika lugha za asili za jamii za humu nchini, akisema jamii zitaweza kuelewa vyema mafunzo yaliyomo, hususan zile ambazo hazifahamu vyema lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Alisema kuwa juhudi za kutafsiri Biblia kwa lugha asili za jamii za humu nchini zimekuwepo kwa muda mrefu bila mafanikio. Matamshi yake yalikaririwa na viongozi waliohudhuria kikao hicho.
We are happy that it has taken time, it has taken ages, but our people now have the New Testament translated to a language they can refer to. Amen? You can imagine the people who wanted to put the voice in the word, but they could not read it in English.
We really appreciate for all effort, for all stakeholders, whoever has participated to make sure this day has been made historic at Rabai by translating Bible into Kirabai.